Nilikopangisha ndiyo ananipeleka. Mko watoto wangapi? Watano. Mnapelekwa na usafiri gani? Ufagio. Mnakaaje? Akatuambia na anavyokaa. Nilicheka, nilicheka mpaka nikalia. Sasa ukimuona yeye anavyojaribisha, mnakaaje? Kiongozi wetu huyo mtu anayetupeleka huko yuko mbele, sisi anatupanga hapo, mimi nakuwa nimekaa kwenye ufagio nimegeukia nyuma, nimegeukia nyuma. Sasa nikamuuliza, wewe unakuwa ni konda au dereva mwingine wewe ni nani? Akaanza na yeye kucheka, maana alikuwa analia, naye akaanza kucheka. Akaniambia, mwalimu, mimi nakaa nageukia nyuma. Kwa hiyo wanapeana migongo hivi na dereva. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa la Jehova, Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana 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 kunipatia neema nyingine tena, kuwepo ndani ya kamera hizi, kuwepo mahali hapa pa wana wa Sayuni, kuwepo mahali hapa kwa habari ya midia hii Kweli ya Milele. Jana nilikwambia neno kweli ya milele inakutosha kukutafakarisha wewe, inakutosha kukuhamisha kutoka kwenye eneo fulani ambalo limefungwa, huelewi, hufahamu, umeizoea. Unasema kwa sababu ninakwenda kanisani imenitosha mimi kuishi tu hapo kama mshirika na mbinguni ninaenda. Lakini neno ya midia hii kweli ya milele, kumbe kuna maisha mengine yanaendelea baada ya kumpa Yesu maisha, baada ya kutoka kwenye hili dongo, kumbe kuna mwili mwingine usioharibika. Kwa hiyo kuna sheria na kuna utaratibu na kuna kanuni za kuishia hapo. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa upendeleo wake. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, ukasema huyu nani nani? Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sana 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 sana. Tuko Arusha kwa habari ya huduma ya mtoto wa mazingira magumu, sio yatima. Sio mtoto ambaye ni yatima sawa, lakini yuko sawa katika kila kitu. Watoto wa mazingira magumu ya rohoni gani? Yule mtoto aliyetengwa na familia, yule mtoto ambaye yani kiukweli hana sifa yoyote ya kukaa na mtu. Wakati mwingine ametengwa paka kanisa, wakati mwingine amefukuzwa kwenye jamii, wakati mwingine anakaa kwenye vibanda umiza, wakati mwingine amechanganyikiwa kabisa. Hapo ndipo Bwana alipotuita, hapo ndipo Bwana alipotupaka mafuta. Yaani kwenye akili za binadamu aliponyamaza kwa habari ya huyo mtoto, sisi hapo Bwana ndipo alipotuambia tusimamie hapo. Tuko Arusha, Arusha mjini. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini wakati tunarekodi vipindi hivi, tuko hapa kwenye chini ya himaya ya wana wa Sayuni Kweli Media. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Hivyo basi upendo wa Mungu na mamlaka ya Mungu kwenye maisha yetu yameendelea kutamalaki sana. Niko mbele ya kamera hizi, nina jambo. Niko mbele ya kamera hizi ili tushare kwa pamoja. Niko mbele ya kamera hizi ili tujifunze pamoja. Nini? Malezi ya mtoto. Mtoto ni wa kwako, umemzaa mwenyewe, lakini amekushinda. Ndiyo maana tupo kwa habari ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Umetumia akili yako sana kumlea mtoto, umetumia ufahamu wako mwingi sana kumlea mtoto, na umesimama ukijua ya kwamba akili yako na ufahamu wako unaweza ukafaa kumlea mtoto. Hapana. Na kuita njoo. Kabla tujaendelea sana, funika macho yako tuombe. Baba, ninakushukuru sana kunipatia neema tena ya kuachilia masomo haya kwa habari ya watu wako na wateule wako kwenye chaneli hii. Bwana Yesu, utukufu ni wako. Yesu, azama ni zako. Yesu, na nguvu ni zako. Ninakushukuru sana, ninakuabudu sana, ninaliadhimisha jina lako. Karibu Baba ndani ya haya masomo, karibu mwana wa Mungu, karibu chemichemi ya uzima.
Karibu uende nasi. Roho Mtakatifu karibu, achilia neema yako na mafuta yako na nguvu yako ikasimame kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anza pamoja nasi Baba, umalize pamoja nasi, tunakurudishia utukufu maana umetuwezesha, tukiomba na kuamini, amen. Karibu mwana wa mfalme Yesu. Tuko darasani, tumekuwa na safari ndefu ya kongamano. Ndani ya lile kongamano nimeona vitu vingi. Ndani ya watoto zaidi ya 150 waliokuwa wamekusanywa na kanisa hili la wana wa Sayuni, nimeona vitu vingi. Kwanza, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Kanisa la wana wa Sayuni hawaangalii dini, kwa sababu nilikuta watoto waliokuwepo hapa wamepokea na watoto waliotoka makanisa mengine, wamepokea watoto kutoka wilaya nyingine, wamepokea watoto kutoka maeneo mpaka Waifakara alikuwepo mahali hapa. Kwa hiyo wamevunja udini, isipokuwa Yesu amekuwa ni mwamba wa miamba, Yesu amekuwa mpatanishi wao, Yesu amekuwa niko ambaye niko. Ndugu yangu, bado tujashika simu. Shika simu, mpigie jirani yako, share naye hii video, mwambie Mwalimu Glorimina tena amekuja na yale masomo ya ukombozi. Mwalimu Glorimina amekuja tena kutusemesha kwa habari ya watoto. Unawezaje kumwalika jirani yako muende kwenye mpira? Si hata jana tulimwalika, si hata jana tulimwambia ndugu yangu, kuna mpira huo 1 2 3 unachezwa mahali fulani, nitakulipia na nauli. Haya, kinachokushinda nini kumwambia kwamba njoo tuumege mkate pamoja? Kinachokushinda nini kumwambia kwamba njoo tule chakula pamoja hiki kizuri kwa habari ya watoto? Kinakushinda nini kulike hii video? Kinakushinda nini kulike hii video? Kinakushinda nini kumtumia rafiki yako hii video? Kunakushinda nini kuwa mwanafamilia kwenye Kweli Media? Kinakushinda nini kuwa mwanafamilia? Kuhakikisha kwamba tunaumega pamoja mkate kwenye hii familia. Kinakushinda nini? Una uwezo wa kumwalika jirani yako mwende kwenye mpira. Una uwezo wa kumwalika jirani yako mwende kwenye vikoba kausha damu. Una uwezo wa kumwalika jirani yako kufanya lile na lile kwa ajili ya jamii inayokuzunguka hapa. Je, si zaidi kuumega mkate kwa pamoja? Hujui. Njoo kimbia, njoo kimbia. Hujui umebeba nini. Mchungaji mwenzangu, hujui kanisa lako limebeba wana wa aina gani. Mzazi mwenzangu, hujui watoto ulionao ni watoto wa aina gani. Hujui, yamefichwa machoni pako, yamefichwa, huwezi kuelewa, yamefichwa, ndio maana unadharau, yamefichwa, ndio maana unamwona mtoto ni mtu wa kawaida. Yamefichwa, yamefichwa, yakifunuliwa kama mimi nilivyopata neema ya kufunuliwa kwa habari ya mtoto, utaona ni neema ya Mungu kuwa na mtoto wako, ni neema ya Mungu kuwa na uzao wako, ni neema ya Mungu tu ndio imekufunika. Karibu sana, sambaza hii video, mwite rafiki yako, mwite jamaa yako. Tuko kwenye somo la malezi ya watoto. Kipengele chetu cha kwanza, kipengele hiki nitazungumzia vile ambavyo tulikuwa na watoto hapa kambini. Tumeona nini kwa watoto? Na kabla hujakimaliza hiki kipengele, itakulazimu urudi kwenye zile video zote, michezo zote, uone kwamba tulikuwa tunazungumza nini, uone kwamba tulikuwa tunafanya nini kwenye kambi la watoto. Video hii itachukua mnyamlisho wa vitu vyote nilivyokutana navyo na watoto. Nimezungumza na watoto, nimefundisha watoto, nimeombea watoto kwa jina la Yesu. Tumekula pamoja na watoto, tumefurahi pamoja na watoto. Neema ya Mungu ilikuwa pamoja na sisi. Nimepata neema ya kusikiliza mtoto mmoja mmoja, japo sikuwamaliza wote, lakini wale tu waliokuwa na changamoto tumefanya mazungumzo nao na tumeomba nao, na nimeona nini ambacho kinafaa nisogee kwenye kamera niweze kuzungumza.
Sasa kwenye majumuisho yetu, jambo langu la kwanza ninataka kuzungumza kwa habari ya kesi ambazo nilikutana nazo. Hizi kesi nilizokutana nazo kipindi hiki ni za tofauti kidogo. Wale watoto waliounganishwa kwenye mtandao wa giza, wakifundishwa uchawi, wakifundishwa mambo mabaya, wakifundishwa vitu vya ajabu kabisa, wakifundishwa kukataa hata shule, wakifundishwa kukataa mambo mazuri ya utukufu ya Mungu na kukubali kuishi baharini na kukubali kuishi kwenye majumba ya watu, na hao wanafundishwa na watu ambao si wanafamilia. Kipindi hiki nimeona kitu cha ajabu. Si wanafamilia, si wana ndugu, si chochote, ni mtu tu ametoka alikotoka, pengine labda ni mwenye nyumba mahali umepangisha, pengine labda ni rafiki tu, ni jamaa tu, ni jamaa likopangisha, ndiyo ananipeleka. Mko watoto wangapi? Watano. Mnapelekwa na usafiri gani? Ufagio. Mnakaaje? Akatuambia na anavyokaa. Nilicheka, nilicheka mpaka nikalia. Sasa ukimuona yeye anavyojaribisha, mnakaaje? Kiongozi wetu huyo mtu anayetupeleka huko yuko mbele, sisi anatupanga hapo, mimi nakuwa nimekaa kwenye ufagio nimegeukia nyuma, nimegeukia nyuma. Sasa nikamuuliza, wewe unakuwa ni konda au dereva mwingine wewe ni nani? Akaanza na yeye kucheka, maana alikuwa analia, naye akaanza kucheka. Akaniambia, mwalimu, mimi nakaa nageukia nyuma. Kwa hiyo wanapeana migongo hivi na dereva. Alafu mama ni Mkristo, umenielewa eh? Mama ni Mkristo, mama ni ameokoka, mama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mama kazi ya kufanya. Na tunapokutana kule wapi? Tunapokutana kule baharini, ambayo ndio kuzimu yao sasa, tunakuwa ninao na wenzangu, na hao wenzangu wote nimekuja nao, wako hapa. Wako hapa wapi? Akasema wako hapa, na kwenye kongamano nimekuja nao, na hili kanisa ni kanisa la tatu. Kanisa la kwanza tulienda kuharibu vitu fulani, kanisa la pili tukaenda kumshambulia mchungaji, akaa akisimama, akikaa tu madhabahuni anasinzia, akikaa tu madhabahuni anasinzia. Praise wanaimba, yeye amekaa amesinzia. Sadaka zinatolewa, yeye amekaa amesinzia. Akihubiri dakika mbili tatu amekaa amesinzia. Hiyo ndio ilikuwa kazi yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye kongamano ili kuja kulidhibiti kongamano na kuhakikisha kwamba hili kongamano halijafanikiwa, kwa sababu kazi yetu ni kuchinja, kazi yetu ni kuzuia cha kimungu. Ehe, mnazuiaje cha kimungu? Ndo kama hivi. Nikamwambia sawa, sasa bana, kaniletea nini? Kaniletea hao wenzako. Akaniambia sawa mwalimu. Kwenda kuwaleta, mmoja akawa mbishi, akaja akaniambia wamekataa. Nikamwambia twende kanionyeshe, lakini anawajua kwa sura, kwa majina hawajui. Kwenda akaniambia yule yule yule, akawataja wote. Baada ya kuwataja, nikawaita ofisini, tukaanza mazungumzo. Kweli ni jambo linafanyika. Sasa nimekuja kwako sio kukupatia ushuhuda wa mambo yaliyokuwepo hapa. Nimekuja kwako nikusemeshe baba wa mtoto. Nimekuja kwako nikusemeshe mama wa mtoto. Nimekuja kwako nikusemeshe mlezi wa mtoto. Hii timu yote ambayo ililetwa hapa, watoto hao watano, mmoja wao amewataja wenzake, wazazi wao wameokoka, wazazi wao wako makanisa, kila mmoja na kanisa lake. Wazazi wao wana maisha ya ushuhuda, wazazi wao wanaomba usiku na mchana, wazazi wao hawajui chochote kama watoto wao ni mawakala wa kuzimu. Wewe unasemaje mtoto wangu namuhesabia haki? Hawa wazazi wote watano wanajua kwamba tuna watoto. Kwenye familia za hao wazazi watano hakuna uchawi, hakuna mambo mabaya. Ni familia zenye kumcha Mungu, ni familia zenye kumtukuza Mungu, ni familia ambazo wanampenda Yesu 100%. Maisha yao wameyakabidhi kwa Mungu, japo wanapita kwenye vita kubwa ambao hawajui hata watatokea wapi. Kumbe Lazima wapite kwenye vita, kwa sababu ndani ya familia zao kuna falme mbili zinapigana, kuna falme mbili zinapigana, kuna falme mbili zinabomoana, kuna falme mbili hapo. Baba anamtumikia Mungu wa Israeli, baba ni mwana wa Mungu, lakini mtoto anamtumikia miungu mingine, na kama anamtumikia miungu mingine, anakuabudu kwa kule kwa mashetani. Ana namna ya kuabudu, ana nembo za malango ya kuzimu, ana nembo za ufalme wa giza, ana nembo na ana chata zao kule. Umenielewa eh? Sasa kama ana nembo ya malango ya giza, unategemea nini kinachoendelea? Mwana wa mfalme Yesu, nini kinachoendelea? Si ni changamoto eh? Sasa hii klipu ninataka nizungumze na wazazi ambao wanajihesabia haki kwa watoto wao. Tunaandaa makongamano, hatudai mia mtoto wako, mlete kwenye kongamano. Hapana. Mlete kwenye huduma. Hapana. Glory yuko pale Arusha, humuelewi mtoto, mlete kwenye huduma. Mwanangu ni Mkristo. Mlete mtoto wako, mwanangu ananena kwa lugha. Mlete wewe, shauri yako. Lakini Bwana ametupatia neema. Niko hapa kwenye kweli ya milele. Mlete kwa wana wa Sayuni, mlete mtoto wako afunguliwe. Huduma zinaendelea hapa za watoto, huduma zinaendelea hapa za watu wakubwa, huduma zinaendelea hapa. Mlete mwanao aje afunguliwe. Unasema kanisa langu nikionekana nimepeleka mtoto wangu kwa wana wa Sayuni nitatengwa. Pole pole, nakuonea huruma, umekalia moto. Umekalia moto, hujui yamefichwa machoni pako. Leo Yesu afungue macho yako, leo Yesu afungue macho yako, akufungue kwa sababu yamefichwa machoni pako. Laiti ungejua umebeba kitu hatari, laiti ungejua mamlaka ya giza yanatumikisha mwana wako, laiti ungejua ungevunja udini na kutafuta ile kweli ya Mungu ifungue maisha ya mtoto wako. Haleluya! Mtu nje ya familia amekuja kuwafanyia uinjilisti watoto wangapi? Watano. Huyu aliyetaja wenzake ana mwaka mmoja, wale wengine sijui sana, kwa safari zimeendelea, sieti eh? Wameianza hiyo kazi, wanakwenda chini ya bahari, wanafundishwa na watu wengine. Alafu sasa mimi kitu ambacho huwa kinanishangaza kwa hao watu wazima, wanawafundisha watoto wa watu wengine, watoto wao wanawaacha. Hiyo ndo inanichoshaga. Elimu, kuna mambo matatu ambayo ni adui ya elimu. Jambo la kwanza, kiburi na hasira na majivuno hivyo. Lakini jambo la pili, ngono. Jambo la tatu, uchawi. Mambo matatu mtoto aweze akaconcentrate darasani. Mambo haya matatu ni adui mkubwa sana. Utaona tu watoto wenzako wanafaulu, utaona tu watoto wenzako wanapita wanaenda, utaona tu watoto wenzako wanasurvive sana, utaona tu watoto wenzako wanameremeta mno, utaona, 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 lakini mambo mazuri hayatakaa kutokea kwako. Mwalimu Glorimina ni mdau sana wa elimu, na ndio maana mimi nimejisomesha mwenyewe katika hali ya nikiwa na miaka kuanzia 28, 29 nimeanza kujisomesha mwenyewe. Hata kama mitihani yalikuwa yananishinda nakuja na maziro, lakini nimesoma. Ni nini? Ni mdau wa elimu. Ukiacha kukaa darasani, ujinga utakuwa ni mwingi kwako. Kwenye utandawazi wa leo, utaihubiri injili kwa nani kama hujasoma? Utandawazi wa leo, utashindaje vita kama haujasimama? Utashindaje vita? Utashinda vita ni kwa sababu una elimu ya kimungu na una elimu ya duniani. Roho Mtakatifu ametamalaki kwenye maisha yako. Sasa kama mtoto wako ana hivi vitu vitatu vinakwenda kuzuia elimu, vikishazuia elimu hakuna mahali unaenda. Kutoka 23.
Kutoka 23 mstari wa 22 na mstari wa 27. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao watesi wako. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako, kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwa Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawatupilia mbali. Mstari wa 27, nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakaowafikia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Na mistari miwili tu, na 22 na mstari wa 27. Mstari wa 22, lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote nionayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Mstari wa 27, nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote waliowafikia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Hii mistari miwili iko kwa habari ya wewe ambayo watoto wako wanatumikishwa. Watoto wako wanatumikishwa na hujui ufanye nini. Mstari wa kwanza huu wa 22, lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo nami nitakuwa adui. Anakuahidi kwamba ukisikiliza kweli sauti yake, sauti ya Mungu, bila kusikiliza sauti ya makelele ya kuzimu, bila kusikiliza chochote kile kilicho kiovu cha kuzimu, ukaisikiliza. Kumbuka kwamba hii klipu niko nimesimama kwa watoto wanaingizwa mtandaoni, watoto wa Mkristo wanaingizwa kwenye mtandao wa giza na mtu mwingine. Sasa ninatamani, maana ninaongea na wewe mwombaji, ninatamani upange muda wa maombi, ninaongea na wewe mpiganaji, ninatamani usimame ile kweli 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 kabisa kwa habari ya maombi ya mtoto wako. Mtoto wako amefichwa, mtoto wako hayupo, mtoto wako anatumikishwa, yuko kuzimu. Hawa watoto ni watoto watano, hawa tumewakamata. Je, wakwako ambao hujamleta kwenye kongamano, uko naye huko, umemficha ulivyokuwa una aibu, umemficha. Sasa kwa sababu umemficha kwa ajili ya kuogopa dini yako, adhabu yake ni unaingia kwenye maombi kwa lazima, ukiwa unataka kweli mwanao apate mwanga, mwanao apate nuru, mwana ujue kilichoko ndani yake. Ikiwa kweli umemaanisha, ikiwa kweli unataka, ikiwa kweli uko hapo, umenielewa eh? Sasa basi, Mungu anasema yuko tayari yeye kuwa nini? Kuwa adui wa maadui zako. Huyo mtu, huyo mama, huyo mbaba, huyo kijana, sijui ni nani, mimi sijui, anafundisha mambo mabaya mtoto wako kwa siri, anamfundisha ushoga kwa siri, anamfundisha uchawi kwa siri, anamfundisha usagaji kwa siri, anafundisha kuvuta bangi kwa siri, anafundisha kufanya yale na yale yaliyo machukizo ya Mungu kwa siri. Biblia mchana wa leo inasema huyo ni adui yako. Kwa hiyo Mungu Baba yeye atakuwa adui wa huyo adui yako. Unajisikiaje mwana wa mfalme Yesu? Atakuwa ni adui wa huyo adui yako. Haleluya! Atakuwa ni mtesi wa huyo mtesi wako. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu wetu anatupenda sana, anatufichulia yale ya sirini, anatufichulia yale ya sirini katika hali ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa basi, jambo la namna hii ulisimamie mwenyewe, na kwa sababu unalisimamia mwenyewe, mchungaji wa hilo kanisa unalisimamia mwenyewe, mama mchungaji wa hilo kanisa ambao umebeba dhamana ya watoto. Sijui kama unanielewa mama mchungaji au unielewi. Usivae lile vazi tu la kusema kwamba mimi ni mke wa mchungaji. Wewe ni mke wa mchungaji na wewe umebeba dhamana ya watoto, dhamana ya wanawake, dhamana ya vijana wa kike. Kuna mchango mkubwa sana kwa mama mchungaji kwenye kanisa.
Kuna mambo mawili, kuna mama mchungaji na kuna mke wa mchungaji. Hamu yangu mimi natamani yote mawili uyavae, uwe mke wa mchungaji na uwe mama mchungaji, japo ukikutana na watu wengine wanatofautisha hapo. Sasa kwenye hiyo kutofautisha ndiyo kunatuletea mgao mkubwa sana kwenye kanisa la Mungu. Lakini mwanamke mwenzangu, ukicheza part ni mke wa mchungaji alafu pia ni mama mchungaji, utakuwa umefanya kitu cha maana sana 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 sana. Ni mke wa mchungaji na ni mama mchungaji. Haleluya! Sasa wewe ndiye ninayezungumza na wewe, ambao washirika wako watoto wa kike, washirika wako watoto wa kiume, washirika wako ni watoto wadogo. Saa zingine huduma ni changa, wanaokuja pale ni watoto. Wewe umepewa hiyo dhamana, na Bwana anasema ya kwamba yeye ni nani? Ni mtesi wa watesi wako. Huyu anayefundisha kanisa lako, anayekunyang'anya watoto badala kuwapeleka mbinguni, unakuta kwamba anakwenda kuunganisha na mtandao wa giza. Mchana wa leo pata tumaini tena. Yeye ni adui wa maadui zako. Haleluya! Mama mchungaji, tupungiane mkono. Yeye ni adui wa maadui zako. Haleluya! Lazima kanisa liende mbele. Bwana asifiwe. Lazima watoto wafunguliwe. Bwana asifiwe. Yeye ni mtesi wa watesi wako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yeye ni mtesi wako. Angalia mstari wa ngapi? Mstari wa 27. Nitatuma utisho. Mwanamke mwenzangu, amka, wewe ni mlinzi kuta za Yerusalemu. Bwana anakutumia utiisho leo, anakutumia utiisho leo, utiisho wa kimungu, utiisho wa kimungu. Mamchungaji, naomba usinichukie sieti, eh? Usiishi kama mke wa mchungaji tu, ishi kama mama mchungaji uliobeba maono. Wewe ni dhamana kanisani, wewe umepewa neema ya kubeba kanisa, wewe umepewa mamlaka ya kubeba kanisa. Hakikisha kwamba Bwana anakutumia msaada wa utisho, Bwana anakutumia msaada wa utisho, Bwana anakutumia msaada wa utisho. Haleluya, haleluya! Ninasikia nguvu ya Mungu kushuka. Kuna mama mchungaji amekata tamaa kabisa, anataka kuivunja ndoa yake, anasema simtaki tena huyu mwanaume kwa sababu muda wote tu yuko kanisani, kwa sababu muda yote tu yeye yuko madhabahuni. Tunaishije? Leo Bwana anakutumia msaada, leo Bwana anakutumia msaada. Wewe mwanamke mwenzangu, amka, utiisho wa kimungu uko mbele yako. Hebu funika macho yako tuombe. Baba, ninakushukuru kwa habari ya mwanamke yule aliyekuwa anataka kukimbia kanisa, ameshindwa, amechoka, ameshindwa, moyo wake umeumia, moyo wake hauwezi tena, moyo wake umechoka, anaona mzigo mkubwa kwenye huduma ya mume wake, anaona mzigo mkubwa kwa habari ya watoto, anaona mzigo mkubwa kwa habari ya jumuiya aliyonayo. Yesu mtangulie mbele, Baba mtangulie mbele, Yesu mtangulie mbele, Baba mtangulie mbele. Uwepo wa damu yako kaonekane na nguvu zako Ebeneza. Endelea kuomba, mi muda wangu uniruhusu, uendelea kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa habari ya hiki kipindi. Uwepo wa damu yako na uomba na nguvu zako nimeziona. Asante Mungu wetu, ulikuwa pamoja na sisi. Utukufu ni wako na adhamani zako. Asante mwana wa Mungu, maana hujatupunguka. Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai, mikononi mwako najikabidhi, tukiomba na kuamini, amen. Nakushukuru sana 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 kwa habari ya kipande hiki, kisambaze, usikae nacho. 0768972891, hiyo ndiyo namba yangu, utanipata kwa ushirikiano. Uliza swali pale kwenye comment, nafuatilia sana. Uliza swali pale kwenye comment, nitakujibu. Ukitaka kuongea na mimi niko huru. Wakati mwingine niko nimebanwa sana, lakini kwa msaada wa Bwana napata nafasi na nitapitia klipu zote na nitahakikisha nimekujibu maswali yako. Karibu kwenye kipindi kijacho.